Habari, karibu Stock and Inventory Software. Leo naenda kuelekeza namna ya kwenda kubadilisha taarifa ambazo ulitumia wakati wa kujisajili. Huenda ulijisajili, ulikosea kidogo au unataka ubadilishe. Kwa hiyo leo naenda kukuelekeza, baki hapo hapo basi ni twende pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Cha kwanza kabisa, kama hujajisajili basi wewe mwenye biashara njoo hapa kajisajili. Ukishajisajili ndipo utakuja kuingia kwenye mfumo. Na wewe ambaye tayari ulishaingia, ulishajisajili tayari, basi ingia kwenye mfumo. Utaingiza password na email yako uliyotumia wakati unajisajili. Ukishaingia utagusa hapa na itakupeleka moja kwa moja kule kwenye badilisha. Sasa hivi kwenye kompyuta, ikiwa kwenye kompyuta itakuwa inaonekana hivi. Sasa hizi taarifa zinapatikana wapi? Hizi taarifa zinapatikana wapi? Sasa kwenye kompyuta inaonekana hivi. Kwa kama uko kwenye kompyuta basi gusa hivi vitu vidude vitatu hivi. Ukishagusa itakuja hii screen huku. Kwa utakachokifanya njoo hapa. Sasa hapa unaona ni taarifa zako hizi hapa. Taarifa zako ni hizi hapa. Tunaweza tukabadilisha hizi. Sasa kwenye simu itakuwa inaonekana hivi. Ya, ina maana hata kwenye simu hivi hivyo utachokifanya ina maana ni kile kile, ni utakuta moja kwa moja hivi vidude vitatu utavigusa hapa, utakuja kugusa hapa. Ya. Sasa ndio hivyo kwamba ukitumia kwenye simu, ukitumia kwenye kompyuta, kitu ni kile kile. Kwa hiyo tunabonyeza hapa. Mimi nimetumia kompyuta ili tuone vizuri wote kwa pamoja. Basi tutagusa hapa. Ukishagusa hapa basi utaona hizi taarifa. Hizi nilitumia wakati najisajili. Kwa mimi nataka nibadilishe. Na nitabadilisha. Ya, sasa nimeshaandika hapa, hii nataka kubadilisha, lakini email huwezi ukabadilisha. Kama nataka kubadilisha email basi hakikisha unawasiliana na kama wewe ni staff wa kawaida basi hakikisha unawasiliana na mwajiri wako. Basi aweze kusaidia ku update au kubadilisha hii email yako. Sasa hii ina maana huwezi badilisha. Njoo hapa utabadilisha, utaweka namba yako ya simu. Utaweka namba yako ya simu. Kama basi ni utaki kubadilisha sawa, basi mimi ngoja niache kwa sababu yeah. Sorry, 07. Basi ukishamaliza njoo hapa, amesema taaluma au kazi. Weka taaluma, kwa mfano naweza nikaweka manager, naweza nikaweka bwana labda accountant, receptionist. Mfano mimi naweka Tehama 2. Tehama 2. Sasa hapa ni jina la biashara, mimi ni jina la biashara mnalotumia kule, ili uweze kulibadilisha. Kama nataka kubadilisha hapa, hata kama wewe ni mwenye biashara huwezi kubadilisha mpaka uwasiliane na Stock and Inventory Software moja kwa moja uweze kubadilishia hii. Baada ya hapo utakuja kuhariri hii password, yani utakuja kubadilisha hii nywila utabadilisha. Kama hutaki kubadilisha hapa, utataka kutumia ile ile, basi unaweza ukapaacha wazi. Kwa hiyo sehemu nyingine ambako kuko sawa utapaacha wazi, sio lazima uguse kila sehemu. Sasa ukija hapa unaweza kubadilisha ile picha, utakliki hapa kama nataka kubadilisha, au wewe kwako, mimi nilishaweka tayari, kwako wewe utakuta hamna kitu. Kwa hiyo utaitafuta, unataka kubadilisha picha gani, uweke nini? Kwa mfano mimi ngoja niweke hii. Ya, hii hapo.
Kwa hiyo hapo ndo nimeamua kutumia kama picha. Kama hauna basi paache tu. Kwa hiyo hata kama kwenye kompyuta, kama hauna basi unaacha. Tukishamaliza basi hakikisha unahifadhi hapa. Safi kabisa. Baada ya kuhifadhi amesema imehifadhiwa. Ina maana tayari hizi taarifa zimekuwa zimehifadhiwa tayari. Kwa hiyo sasa umeona hata logo tayari imeshakuja. Kwa hiyo ina maana hata baadaye nikitoka, hata nikitoka baadaye nikija tena nitazikuta zile taarifa ambazo nimebadilisha wakati huu. Asante sana kwa kunisikiliza. Basi nikutakie wakati mwema.